Mwenyezi Mungu aachilie mbalamwezi ingekuwa usiku wa leo, manake giza ni totoro hapa na ni taa tu za magari ambazo tu zinaweza kumulika, na kama unavyoona wakazi wa katika kaunti ya Kajiado, eneo bunge la Kajiado la Kati wamekita kambi upande ule mwingine wa barabara wakingojea kujua matokeo ya gavana, seneta na mwakilishi mwanamke wao atakuwa nani. Awali ambapo tuliweza kukita kambi hapa kuanzia asubuhi, na watu walikuwa bado wengi wakisema kuwa hawataenda nyumbani hadi wajue matokeo yatatangazwa saa ngapi na msimamizi wa IEBC katika kaunti ya Kajiado ambaye ni Festus Musheke. Na kufikia sasa tumeweza kujua kuwa ni maeneo bunge manne yameweza kufikisha majibu yao kwa kamili. Ni eneo bunge moja tu, Kajiado Kaskazini, ambalo tulikuwa tunaambiwa bado hawajaweza kufikisha majibu yao katika kituo hiki cha kuhesabu kura hizo. Kituo hiki ambacho kitakuwa cha kutangaza majibu ya mwisho ya kaunti ya Kajiado ni kituo cha Masai Training Institute ambalo liko hapa katika eneo bunge la Kati, kaunti ya Kajiado. Na pale ndani kuna watu wengi ambao wanangoja, wanahabari bado wanangoja pale kwa hamu na gamu. Wale ambao tunaita observers pia wamekita kambi pale ndani wanangoja matokeo kuona pia yako vipi. Gavana wa Kajiado, katika kaunti ya Kajiado, Gavana Lenku na naibu wake Moshisho pia wako kule ndani, hata wao wanangojea kujua iwapo ni wao wataweza kuchukua kiti hiki cha ugavana ama ni vipi, pamoja na pia wengine ambao wanaunga mkono. Na jambo ambalo pia Nuru naweza kukueleza pia, ukiangalia nyuma yangu maafisa wa polisi wako gangari. Hakuna mtu yeyote anayekubalishwa kuingia hapa kama hajaidhinishwa wala hata kuonyesha stakabadhi zake za kumruhusu kuweza kuingia hapa ndani. Jambo pia lingine ambalo tumeweza kujua walinzi hawa wanaweza kufanya ni wanachunga wale ambao ni bodyguards kuhakikisha kuwa wanapokuja hapa ndani pia hawana zile silaha zao za tunaziita personal, zile silaha zao ambazo wanaweza kutumia, na iwapo kuna silaha yao lazima useme uko na silaha na unaingia nayo, ama iwapo hutaweza kuingia nayo kuna pale ambayo itaweza kuwekwa hapa. Na kama nilivyosema, majibu kufikia sasa katika kaunti nne ambazo zimeweza niwe radhi, katika maeneo bunge ambayo yameweza kuleta majibu yao katika kituo hiki ambayo tulikuwa tunaweza kujua nambari kufikia sasa. Kulikuwa na duru za kuaminika zikisema kuwa Gavana Lenku ndiye ambaye anaongoza katika majibu ya gavana wa kaunti ya Nairobi, lakini kwa sasa hasiwezi tangaza kwa kamili, manake bado kituo kimoja la eneo bunge la Kajiado Kaskazini bado lazima lifike hapa, majibu yake yafike hapa ili waweze kukagua kwa kina kuhakikisha kuwa hakuna kosa lolote katika eneo bunge hilo, na ndiposa mkuu wa IEBC katika kaunti hii ataweza kutangaza majibu hayo kwa kina, iwapo ni Gavana Lenku atachukua ama ni mpinzani wake ndo ataweza kuchukua majibu hayo kwa hakika. Tuko hapa tuendelea kuhakikisha. Tulipoweza kuzungumza na Bwana Musheke awali alitueleza kuwa mnamo masaa mawili hivi ama saa moja masaa mawili hivi ndipo tutaweza kujua majibu ya kaunti ya Kajiado kwa kamili. Na wewe mtazamaji wa katika kaunti ya Kajiado, niko hapa na nitakupasha mengi zaidi kuhusu wale watakuwa viongozi wako. Helena Aura, kwako studio Nuru.
Naam, shukrani.